Karibu Ijuwe Kweli TV na Pastor Jacob Samgabo.
I want to honor the servants of God in the house.
Nashukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu kwa
Apostle,
Apostle,
God bless you.
Mungu awabariki.
Wachungaji,
Saat,
God bless you.
Mungu awabariki.
Bishop,
Bishop,
God bless you.
Mungu akubariki.
Let's turn in the Word of God.
Yohana 11.
We are going to read the Word of God while we are standing
Tunaenda kusoma neno la Mungu kama tumesimama
in honor of God's Word.
kwa ajili ya kutii neno la Mungu.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
Chapter 11 of John, verses 38 to 43.
Yohana 11 38 hadi 43.
Amen. May the Lord bless the reading and the preaching of the word this afternoon.
Wacha Mungu akabariki andiko jioni ya leo.
We may be seated in the presence of God.
Tunaweza kaa katika uwepo wa Bwana. Martha na Mary.
And Mary. Every time Jesus went to Bethany,
Kila wakati Yesu alipoenda Bethany,
he would rest at the house of these three.
angepumzika kwa nyumba za hao watatu.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
They were able to house Jesus whenever he went to Bethany.
Walikuwa tayari kumpatia makazi. Wakati alienda Bethany, alikuwa na ushirika nao.
He had fellowship with them. He taught the word from their house.
Aliwafundisha neno kutoka nyumba yao.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
Because they opened their doors to receive the word of God.
Kwa sababu walimfungulia mlango kupokea neno la Bwana.
They opened their house to receive the ministry of Jesus.
Walifungua nyumba zao kupokea huduma ya Yesu.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe. Jina Bwana litukuzwe.
Hallelujah. But one time, Lazarus fell sick.
Lakini siku moja Lazaro alikuwa mgonjwa.
And I want you to know that problems do not exclude the children of God.
Nataka ujue shida haziachi watu wa Mungu.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
People of God go through problems.
Watu wa Mungu wanapitia mateso.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
Tuko pamoja.
Are we together?
People of God will get sick.
Watu wa Mungu watakuwa wagonjwa.
People of God will be worried.
Watu wa Mungu watakuwa na mawazo.
People of God will get through situations.
Watu wa Mungu watapitia hali ngumu.
The problem is not the problem.
Shida sio shida hiyo.
The problem is where you go when you have a problem.
Shida ni mahali unaenda unapokuwa na shida.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe. Jina Bwana litukuzwe.
Hallelujah. The challenge of us is to know who to give our burdens to.
Changamoto yetu ni kujua tunapeleka mizigo yetu.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
When Lazarus was sick, when Lazarus was dying, the sisters sent a word to Jesus.
Lazaro alipokuwa mgonjwa, wakati alikuwa na afya, dada zake walituma neno kwa Jina Bwana litukuzwe.
Hallelujah. Because he is the answer to human problems.
Kwa sababu yeye ni jibu shida zetu.
So they sent a word to Jesus and said, the one you love is ill.
Wakatuma neno kwa Yesu na wakamwambia, yule rafiki yako unapenda ni mgonjwa, yule unapenda
The one you love is not well.
hayuko vyema.
But Jesus did not go immediately.
Lakini Yesu hakuenda mara hiyo, alingojea masiku, aliendelea kufanya huduma.
He waited for some days. He continued to do his ministry. Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
But this is somebody who loved Jesus.
Lakini mtu huyu ambaye alimpenda Yesu hayuko sawa.
He is not well. The message has been sent.
Ujumbe umemfikia.
But Jesus waited a little longer.
Yesu alingojea muda.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
Delay is never denial.
Kutofika sio ni kupoteza.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen and amen.
Amina.
How do you feel when you have a problem and you call your pastor and your pastor does not come immediately?
Unahisi namna gani ukiwa na shida na upigie mchungaji simu, mchungaji hakuji saa hizo?
Hallelujah.
Haleluya.
You tell him, I am in trouble.
Unasema niko na shida, mchungaji, nahitaji msaada.
I need your help. Lazarus knew that Jesus is the healer.
Lazaro alijua Yesu yeye ndio mponyaji, yeye ndio mkombozi,
He is the deliverer. He is
Kuenda mara hiyo.
Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sometimes help does not come immediately, but it will come on divine time.
Mara nyingine usaada haikuji mara hiyo tu, itakuja tu wakati wa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah, hallelujah. So Jesus waited until he heard another message.
Yesu alingojea hadi mpaka akapata ujumbe
They said Lazarus is dead.
ambayo ilisema Lazaro amekufa.
Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
Then Jesus said, he is not dead.
Yesu akasema hajakufa,
He is asleep.
amelala.
Let's go and wake him up.
Wacha twende tumwamshe.
Ah, hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let us go and wake him up.
Wacha twende tumwamshe.
Some of his disciples said to him, but you know that people want to arrest you.
Wanafunzi wote wakamwambia, wewe unajua watu wanataka kushika, ukienda kule watakushika.
If we go back there, they are going to arrest you. But Jesus said, let us go and wake him up.
Yesu akasema wacha twende tumwamshe.
So they went back.
Wakaenda kule.
To cut the long story short, when he got near, Martha said, Lord, if you had been here, my brother would have not died.
Kuweka hiyo hadithi fupi, walipofika karibu, Martha akamwambia, kama ungekuwa hapa ndugu yangu hangekuwa ameaga.
Hallelujah, hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
She was regretting that Jesus had come too late.
Alikuwa na shauku ya kwamba Yesu alikuja masaa imepita.
But I told you the other day, Jesus is never too late.
Niliwaambia siku ile ingine, Yesu huwa hachelewi.
Jesus is never too early.
Yesu huwa hakawii.
But Jesus is always on time.
Yesu huwa anakuja kwa wakati, atakuja wakati na majira yake.
He will come when it's time. Hallelujah, hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah, hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
You might be going through pain right now.
Unaweza kuwa unapitia machungu sahihi, usikize, mradi tu ujumbe umeingia kwa Yesu.
But listen to me. As long as the message got to the ears of Jesus, hear me today.
Nisikize leo hii, yeye hapa anakuja.
Your answer is on the way. Somebody might get their miracle today, and you think I am exempted.
Mwingine anaweza pata mji wake leo, na mwingine uone kama nimeachwa, lakini iko kuambia hakuna siku Yesu anakuja, hakuna saa anakuja.
But I'm here to tell you, your day is coming. Your hour is coming. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I don't get jealous when somebody is blessed.
Mimi huwa sisikii mbaya mtu anapobarikiwa.
Just know that your day is coming.
Jua tu wakati wako utakuja wa kujibu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, wakati wako unakuja.
Your turn is coming. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So the Bible says, when he got there, he said to them, I am the resurrection and the life.
Biblia inasema alipofika pale aliwaambia, mimi ni ufufuo na uzima, ukiamini ndani yangu hata ukiacha utafufuka tena.
If you believe in me, even if you die, you rise up again. Ah, hallelujah.
Haleluya.
I declare today, whatever is dead in your life, rise again in the mighty name of Jesus.
Nakuja leo hii chochote ambacho kimekufa kwa maisha yako, wacha kiinuke tena katika jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Where we read,
Pale tulisoma
Jesus said,
Yesu alisema.
hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Do I have a believer in the house? Hallelujah.
Mwamini, sema haleluya.
Come with me.
Wacha tuende,
Let me start maybe a little bit earlier. Verse 34.
wacha nianze pale mapema kidogo.
Jesus said,
Yesu akasema, wapi
where have you laid him?
mmemweka huyo?
Hallelujah.
Haleluya.
Because when we come to Jesus, we must understand that Jesus answers specific prayer requests.
Tunapokuja kwa Yesu, kwa Bwana, ni lazima tuelewe Yesu ujibu maombi ya kibinafsi, maombi ya kibinafsi.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
Tuko pamoja.
Are we together?
Where is your problem?
Shida yako ni gani?
They were all crying.
Watu walikuwa wanalia, kama ungekuwa hapa huyu ndugu angekufa.
If you had been here, my brother would not have died. But then Jesus said, where did you lay him?
Lakini Yesu akaambia, mlimulaza wapi?
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
Where did you bury him?
Mlimzika wapi?
Hallelujah.
Je, Bwana tukuzwe.
And they showed him the grave.
Na wakamuonyesha kaburi.
Hallelujah.
Je, Bwana tukuzwe.
The grave is a place of dead people.
Kaburi ni mahali watu ambao ni wafu.
Hallelujah.
Je, Bwana tukuzwe.
At the graveyard, there is no life.
Katika pale makaburini hakuna uzima.
At the graveyard, there is no progress.
Katika makaburi hakuna kuendelea.
At the graveyard, there is no movement.
Katika makaburi hakuna kusonga.
It's all silence.
Kila kitu ni kimya.
It's all death.
Kila kitu ni kimya.
Hallelujah.
Kila Bwana tukuzwe.
When you are finally put to the place of rest, you are discommunicated from the living world.
Kama umeweka mahali pa pumziko, umetenganishwa na wale ambao wanaishi.
Hallelujah.
Haleluya.
They are saying now you are no longer of help to those who are alive.
Wanasema huyu sasa hana msaada. Hana msaada kwa wale ambao wanaishi.
So we will lay you to rest.
Tutakuweka upumzike. Kila Bwana litukuzwe.
Hallelujah. But Jesus said, open the grave.
Yesu anaposema fungua, fungua kaburi, kila Bwana litukuzwe.
Hallelujah. Open the grave.
Fungua hii kaburi.
And they started to think, we have laid this person.
Na wakaanza kuwaza, tumeweka huyu ndugu na ni siku 4.
It's been 4 days. Now, the person must be smelling.
Sasa huyu anaweza kuwa na uvundo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
They were saying this situation is beyond redemption.
Hii hali imepita kiasi, haiwezi kuokolewa.
This situation is beyond salvation.
Hii hali imepita wokovu.
This situation is beyond life.
Hii hali imeisha kila maisha.
They are gone.
Huyu ameenda, hana uzima tena.
Hallelujah. But Jesus said, have I not told you, if you believe, you will see the glory of God.
Lakini Yesu akasema, sikukueleza ikiwa utaamini utaona utukufu wa Bwana.
If you believe, you see the glory of God.
Ikiwa utaona utukufu wa Bwana.
I'm here to tell you, believe in Jesus and you see the glory of God.
Niko hapa kukueleza, amini Yesu,
No matter your situation, no matter your condition, if you believe in Jesus, you see the glory of God.
ishi hali zako, lishi jina la. Je, unaamini Yesu? Utaona utukufu wa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
If you believe in the word of Jesus, you see the glory of God.
Ikiwa unaamini kwa neno la Yesu, utaona utukufu wa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah. I want you to understand
Nataka uelewe,
that Jesus did not come on the first day
Yesu hakukuja siku ya kwanza ama siku ya pili ama ya tatu,
or the second day or the third day because of a reason.
kwa sababu hii.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a reason why Jesus didn't come too early.
Kulikuwa na sababu kwa nini Yesu hakuja mapema.
Hallelujah.
Je, Bwana atukuzwe.
The reason is, in the belief of the Jews,
Sababu ni hii: katika Wayahudi imani yao
they believed Jesus would have come on the first day, there was no miracle.
kama Yesu angekuja siku ya kwanza hakungekuwa na muujiza.
On the second day, there was no miracle.
Siku ya pili hakungekuwa na muujiza.
On the third day, there will be no miracle.
Siku ya tatu hakungekuwa na muujiza.
But he came after all hope was gone.
Lakini alikuja baada ya tumaini kuisha.
He came after they could not believe that their brother would come back to life.
Alikuja wakati wangeamini ya kwamba ndugu yao angeamka tena.
But Jesus then comes and says, I am the resurrection and the life.
Lakini Yesu anakuja anasema, mimi ndio ufufuo, mimi ndio maisha.
If you believe, you will see the glory of God.
Ikiwa utaamini utaona utukufu wa Bwana. Haleluya.
It doesn't matter what people say about you.
Haijalishi watu wanasema nini juu yako, haijalishi watu wanakuambia nini hali zako.
It does not matter what people think about your condition. If only you can believe that Jesus is able to raise the dead things from the dead.
Kama unaweza amini Yesu Kristo anaweza kukuinua kutoka kwa wafu, kutoka kwa wafu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah. If you believe, you will see the glory of God.
Ikiwa utaamini utaona utukufu wa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
So Jesus says, open.
Yesu akawaambia, fungua, fungua, fungua kaburi.
Hallelujah. Open the grave. Where it seems impossible, with God, all things are possible.
Mahali ambapo inaonekana haiwezekani, kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
When they thought it's smelling, that was the breeding ground for a miracle from Jehovah God.
Wakati walisema kuna luka, hapo ndio palikuwa sasa sehemu ya muujiza kutoka kwa Yesu.
When they think you can never get married, you can never get married,
Wakati wanaona kama hawezi, wanaona hawezi oleka, hapo Mungu anaweza fanya
but God can make it happen. When they think you can never hold a child, God will make a way out of no way.
wakati wanawaza hauwezi beba, Mungu atatengeneza njia ambapo hakukuwa na njia.
When they think you will never rise again, God is able to make a way where there seemeth to be no way.
Wakati wanawaza hautainuka tena, Mungu anaweza kutengeneza njia mahali hakuna njia.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
I am the resurrection.
Kuna uvuvio.
And I am the resurrection and the life.
Yeye ndio uvuvio na uzima.
Jesus said.
Yesu akasema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So they opened the grave.
Wakaondoa jiwe kwa kaburi.
They opened the grave.
Wakaondoa jiwe kwa kaburi.
Hallelujah.
Haleluya.
And they said, you see, it was a cave.
Na wakasema, unaona? Ilikuwa ni pango.
Because they would bury many people in one cave.
Wangeweka watu kwa ile pango.
So Jesus was very careful
Yesu naye alikuwa makini kuita
to call the person he wanted to come out.
yule ambaye alimtaka, Lazaro njoo nje.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Jesus then cried out with a loud voice.
Yesu akalia na sauti kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he says, Father, I thank you that you have heard me.
Na akasema, Mungu, nakushukuru ya kwamba umenisikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Father, I thank you that you have heard me.
Mungu, nakushukuru ya kwamba umenisikia.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
I thank you, God, for my husband.
Unahitaji waambie Mungu asante, nakushukuru, nakushukuru kwa ajili ya Mungu baba watoto wangu, nakushukuru ulinipa huyu mume, nakushukuru yeye ndio kiongozi wangu, ninakushukuru yeye ndiye ananilinda, ninakushukuru yeye ndiye, nakushukuru.
I thank you, Lord, for he is the father of my children. I thank you, Lord, that you gave him to me. I thank you, Lord, that he is my leader. I thank you, Lord, that he is my protection. I thank you, Lord, that he is my provider. I thank you, Lord, and you continue to thank God.
Endelea kushukuru Mungu, endelea kushukuru Mungu. Haleluya.
We suffer the problem that all the time we went to bind and arrest and render powerless.
Tunapitia majuto kila wakati, tunataka tukemee, funge, tufunge kabisa.
Learn from this story.
Jifunze kutoka kwa hadithi hii.
Praise has power.
Sifa ina nguvu,
Thanksgiving has power.
shukrani ina nguvu.
The children of Israel, when they were coming out of Egypt, going to Canaan, and they were told to march around Jericho.
Wana wa Israeli wakati walikuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, waliambiwa wazunguke Yeriko, na siku ya saba waliulizwa wasilale chini, wasivunje, lakini washukuru Bwana.
And on the seventh day, they were asked not to break down, not to cast down, but just to praise the Lord. And the Bible says, when they praise the Lord, the walls of Jericho came falling down.
Na Biblia inasema wakati waliinua Bwana, ukuta ya Yeriko ilianguka, ilianguka.
Why? There is power in praise.
Kwa nini? Kuna nguvu katika sifa, kuna nguvu katika kuabudu, kuna nguvu wakati unainua Mungu juu ya kila jambo.
There is power in worship. There is power when you lift Jesus above all things. Hallelujah, hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah, hallelujah. Even Silas and Paul, when they were in prison in the middle of the night, when everyone was quiet, they were heard in the middle of the night praising God.
Hata Silas na Paul walikuwa katika gereza usiku wa manane, kila mtu alikuwa amelala, walisikia katika usiku wa manane wakiinua jina la Bwana.
Why?
Kwa nini?
Because in your situation, learn to praise God, not complain before God.
Kwa sababu katika hali hiyo lazima umtukuze Bwana, usilalamike mbele za Mungu.
Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah. Learn to rejoice in the Lord.
Furahia katika Bwana, katika Bwana.
When Paul was in prison, Philippians chapter 4 verse 4, he wrote to the people who were outside.
Paulo alipokuwa gerezani alikuwa na wengine, aliambia wale walikuwa nje, aliwaambia furahia katika Bwana.
He said, rejoice in the Lord. Again I say, rejoice.
Na yeye anasema furahini katika Bwana.
Have you ever seen some people, when things are not going right, their face will tell you?
Umeona watu wengine mambo kama yaende mzuri, so wao utaangalia, utasoma uso tu, uso utaangalia imeanza kujikunja, maombi yao itasikiza, utajua mambo hayaendi kawaida.
Hallelujah. Hallelujah. Their prayers will tell you things are not going right. But I'm here to tell you, there is power when you praise God.
Lakini niko hapa kueleza kuna nguvu wakati unamsifu Bwana, kuna nguvu wakati unashukuru Mungu.
There is power when you thank God. Jesus stood and said, Father, I thank you that you will hear me.
Yesu alisimama akasema, Baba, nakushukuru ya kwamba unanisikia.
Oh, I'm glad.
Nafurahia.
We serve a God who hears when we pray.
Nasema Mungu ambaye anasikia wakati tunaomba.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
He answers when we pray and praise His holy name.
Ana Tunapotukuza jina lake anajibu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.